Mwaka mmoja baada ya kuondolewa kwa jaa la taka katika mji wa Ngong, kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, baada ya miaka 30, imekuwa afueni kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Jaa hilo la taka lililoko karibu na mtaa duni wa Mathare mjini Ngong kwa miaka mingi lilikuwa kero kwa wananchi. Moshi kutokana na uchomaji wa taka ulikuwa ukigubika mji wote, huku uvundo mbaya ukienea kote masaa 24. Wakazi walikabiliwa na kuongezeka kwa magonjwa yanayotokana na uchafu, huku nzi wakienea katika shule zilizo karibu na kwenye kanisa Katoliki la Ngong lililoko karibu. Hata hivyo, baada ya jaa hilo kuondolewa mwaka jana na serikali ya kaunti, wakazi wamesema mandhari ya mji wa Ngong yameimarika na kuwa mji bora kibiashara.
Jeka kukohoa kohoa sababu vijana wakichoma taka huko, vijana wakichoma taka huko, hiyo moshi inadhuru afya ya wanadamu.
Kupita hapa security haikuwa poa. Tulikuwa tunakuja tunaongojeana pale watu karibu 10 ndio muweze kupita hapa, na hii ndio ilikuwa shortcut ya kupita hapa kwenda ile side ya Ololua. So tulikuwa pato mkipita hapa mnaweza pigwa geta. Kwanza mimi nimenyang'anywa simu hapa mara mbili na vijana.
Saa hii hali ya hewa area hii imekuwa mzuri kwa sababu wakati kulikuwa na hiyo njaa la taka, kulikuwa na harufu mbaya sana ilikuwa inatoka ndani ya hii takataka, na wenyeji hawako wanakaa na amani.
Ilikuwa inaonyesha picha mbaya kwa kaunti, lakini tangu iondolewe hata Ngong imekuwa safi.
Hii dump site ilikuwa kero, na naamini kuwa tutapata wawekezaji ambao ataweza kufanya recreational park ambayo itasaidia wananchi kwa siku zijazo, hasa wala slum hii inaitwa Mathare hapa Ngong.
Biogas, we've developed a biogas technology that is very unique, very different from conventional systems, that basically will run on any biodegradable material. So this will include kitchen waste, market waste, municipal organic waste. We are running plants on water hyacinth in Lake Victoria. We're running on cactus opuntia in Laikipia, Mathenge in northern southern Kenya. So we're demonstrating that basically anything that is biodegradable has got massive biogas potential.
Viongozi wa siasa, wafanyabiashara na wasomi wa